Zaidi ya watoto 600 kutoka halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara bado hawajaripoti katika shule zao walizopangiwa. Akiongea katika baraza la madiwani la halmashauri hiyo katika viunga vya shule sekondari Sabodo, katibu tawala wa wilaya ya Mtwara ndugu Thomas Salala amewaomba waheshimiwa madiwani pamoja na watendaji wa kata kushirikiana ili kuhakikisha watoto hao wanakwenda shule. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Tuna watoto zaidi ya 640 kwenye halmashauri yetu, kwenye shule zetu 20 zote hawajafika shule, 640. Hili ni jambo letu sote waheshimiwa. Takwimu zangu zinanionyesha hapa, kwa mfano, kwa uchache nimeweza kuchukua kata ya Mkuno, Mheshimiwa Diwani, kuna watoto 35 hawajaenda shule, 35. Ukienda Kisiwa sekondari kuna watoto 90 hawajaenda shule, 90 hawajaenda shule. Ukienda Mustafa Sabodo hapa wako 29 hawajafika. Kuna watoto watakiwa kuwa hapa 29 hawajafika. Mayanga 52. Kata ya Mchanga Mkuu, hongera bwana, kuna mtu mmoja pale kwako aliripoti. Hongera sana. Madimba 40, mheshimiwa. Madimba 40. Mheshimiwa, chukua hiyo. Msimbati 9. Hongera. Bawala 9. Umoja, shule ya Umoja 13. Kwenye hizi shule ya makamu mwenyekiti, ingawa najua si wote wanaondoka kwa Ziwani 83 hawajafika, na Nguruwe 35. Na hapa ni kwa uchache tu, nikienda mpaka mwisho unatengeneza jumla 640.
Naye afisa elimu awali na msingi wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara ndugu Adam Salim Shemga ametoa ushauri kwa wakazi na wazazi wa Mtwara.
Wanafunzi kuto ripoti, mimi niwaombe tu wananchi wa Mtwara, hakuna maendeleo bila elimu. Tukitaka tupate maendeleo, tukubali watoto wetu kwenda shule. Ukisema mtoto hataki kwenda shule na wewe ukakubaliana naye, usipomlazimisha, ukubali kuendelea kuwa mjinga na utaendelea kuwa nyuma katika maendeleo ya kawaida ya wewe mwenyewe, lakini maendeleo ya eneo lako, lakini maendeleo ya nchi. Mikakati iliyopo ni kwamba wakati tu baada ya matokeo, watoto wote waliotakiwa kwenda sekondari majina yalipelekwa kwenye viti wa vitongoji ili kuhamasisha kwamba watoto hao wafuatiliwe ili waweze kuripoti shuleni. Na sasa hivi kuna misako inayoendelea kutoka kata moja hadi nyingine.
Mtazamaji wa Faida Online TV, nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.